Mwana Has Billion mara baada ya kauli ya Harmonize kumwomba Samatta amweke kwenye moja kati ya michuano ambayo inaenda kujitokeza ya Samakiba.
Harmonize. Jibu. Maana umesema Konde Boy, alafu Makonde Boy wako wengi sasa. Actually ni mtu ambaye ni mmoja wa watu ambaye alitakiwa kuwepo katika Nifuate season 5, lakini bahati mbaya amekuwa na show siku hiyo ya tarehe 18 Kongo, lakini kila kitu kilikuwa kiko sawa na alikuwa ni mmoja wa watu ambao alikuwa anapenda kushiriki katika hii mechi na alikuwa iko tayari, kila kitu kilikuwa iko tayari, lakini bahati mbaya amekuwa na
Mwana Has Billion mara baada ya kauli ya Harmonize kumwomba Samatta amweke kwenye moja kati ya michuano ambayo inaenda kujitokeza ya Samakiba. Tayari siku ya juzi tulikusogezea story ya kile ambacho Samatta alikuwa amekizungumza kuhusiana na Harmonize kushiriki, lakini pia namna ambavyo ALIKIBA alikuwa analazimisha na alikuwa anatamani sana kuona Harmonize akishiriki pia. This time around Harmonize naye pia amekuja na neno lake la kutoshiriki kwenye jambo hilo, na sababu za msingi pia ambazo amezieleza ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa haviepukiki, lakini pia ameweza kusogeza baadhi ya picha ambazo zinaambatana na kile ambacho amekiandika, vyote akiwa anaelezea ni kwa namna gani ambavyo alitamani pia na yeye kuwa sehemu ya hilo, lakini haitowezekana kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wake. Ameweka picha tatu. Picha kwanza ni picha ambayo inamuonesha akiwa uwanja wa Mkapa, anazungumzia Benjamin William Mkapa Stadium ambapo alikuwa anacheza. Lakini picha ya pili ni picha ambayo ni ya Samakiba Foundation ambayo inaonesha kwamba Harmonize atakuwa team Samatta, na picha ya tatu ni picha ambayo inaelezea sehemu atakapokuwa, yaani akiwa DRC Congo, eneo la Goma, ndipo ambapo pamesababisha yeye kutoshiriki Samakiba. Niko tayari kusomea ujumbe mrefu kidogo ambao ameuandika akielezea changamoto, mitihani, matatizo na vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikijitokeza. Lakini kabla sijafanya hivyo, najua kuna mgeni ambaye ni mara yake ya kwanza kututembelea hapa HBTV na bado hajasubscribe. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha twende nikupeleke moja kwa moja kwenye huu ujumbe wa Konde Boy.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Harmonize ameandika ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo: Changamoto na mitihani, shida na matatizo mbalimbali vipo vingi sana na vipo katika jamii zetu, na hata ukiwa ni tajiri kiasi gani hawezi kumaliza shida za watu wote, ila tusijivunjike ama tusivunjike mioyo yetu katika kutengeneza faraja na kwa anasema katika kutengeneza faraja na kwa mitihani, tusivunjike mioyo ya kurejesha faraja kwa wahitaji, hata kama ni kwa uchache kiasi gani. Binafsi nimefurahishwa sana na hii movement ya Brothers Tanzania Football Icon Samatta 77 pamoja na Tanzania Music Icon Official ALIKIBA. Binafsi nilitamani kushiriki sana kwa pamoja ili kutengeneza furaha zaidi, ila naamini Konde Gang FC mtaniwakilisha hiyo tarehe 18 mwezi wa 6 siku ya Jumamosi. Na niwaambie tu rasmi kuwa sisi ni team Samatta. Wanabahati sana, ndo hivyo tu majukumu ya kazi. Nayo muda mwingine ukishakuwa basi nitakuwa hivyo. Na anasema sababu ambayo imejitokeza ni kwa sababu alishakula hela za watu na mabosi washakata matiketi yao huko mjini Goma, Kongo. Ila nina imani msimu ujao inshallah tutakuwa wote. Congrats team maandalizi wanangu, twendeni tukaenjoy, twendeni tukachangie faraja ya wenzetu waishio katika mazingira magumu. Akamaliza kwa kuandika Hashtag nifuate, hashtag nifuate. Wamejitokeza wengi walioweza pia kuguswa na hili. Kwa mfano, kuna mtu ambaye alikuja akasema hivi: safi sana kaka, tuko pamoja, keep a good heart bro. Kuna mtu ambaye amekuja akasema changamoto ndo nini we bwana? Ametaja neno gumu kidogo, siwezi kulisoma of course. Lakini kuna mtu ambaye alisema let us support Team Samatta, let us support Harmonize. Nitaendelea kukusogezea update nyingi iwezekanavyo. Ninayo pia hii exclusive interview, acha nikuache nayo pia ujumuike na hii hapa.
Harmonize.
Jibu.
Maana umesema Konde Boy, alafu Makonde Boy wako wengi sana. Actually ni mtu ambaye ni mmoja wa watu ambaye alitakiwa kuwepo katika Nifuate season 5, lakini bahati mbaya amekuwa na show siku hiyo ya tarehe 18 Kongo, lakini kila kitu kilikuwa kiko sawa na alikuwa ni mmoja wa watu ambao alikuwa anapenda kushiriki katika hii mechi na alikuwa iko tayari, kila kitu kilikuwa iko tayari, lakini bahati mbaya amekuwa na show. Kwa hiyo sidhani kama atakuwepo siku ya mechi, lakini ni mmoja wa watu ambao kwa support yake na influence yake anajaribu pia kusupport hii game. Yeah.
Mimi ningependa umuweke kwa sababu kashasemaje? Mimi sipiti. Kasemaje?
Haupiti kati.
Sasa mtu yuko Kongo, sasa atakujaje?
Sitopita.
Mbona unanongwa?
This year amesema napatikana ama?
Ah, this year hapatikani.
Hapatikani this year.
Nani?
Harmonize.
Sasa mimi nafanyeje jamani? Mimi sijui.
Mpange ili mimi nisipite. Au kasema nini? Sikasema hivyo?
Bana, mtu mmoja atengeneze kiklipu kidogo hapa, amchukue huyu bwana na tambo zake hapa, alafu tukiweke baadaye baada ya mechi.
Hapana, wewe umesikia huyu bwana ndo kasema hivyo kweli, sio tukawa tunasema hapa tunaharibu mambo.
Yeah, amesema hivyo.
Kasema hivyo. Kama amesema hivyo itabidi bwana Samatta umpange Harmonize ili mimi nisipite. Umeona bwana? Ila nikipita uje nimemtoboa. Yeye kasema mimi nisipite, ila nikipita nimemtoboa. Naenda kufunga. Au hivyo. Acha ujinga.
Babu.
Kwa hivyo swali lako zuri, tupe lingine.
Tumalizie ndugu zangu.
Habari ya mchana, ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla. Kwa majina naitwa Jackson Jaka, ni meneja mauzo na biashara kutoka Ncard. Kufuatia hili tukio ambalo linakwenda kufanyika tarehe 18, ni kwamba sisi kwa upande wetu tumejiandaa vizuri na kwamba tutakuwa timamu siku hiyo, na kwa utaratibu wetu kama ilivyo ada, muda huu inafanyika press, lakini kuanzia saa 9 alasiri tutaanza kufanya mauzo ya tiketi, na kama mashabiki wetu wanavyofahamu kwamba mauzo yote ya tiketi kuanzia online mpaka kwenye vituo vyetu yatakuwa yameshakuwa live. Kwa hiyo kila shabiki anaruhusiwa kufika katika kituo kwa mawakala wetu wote pamoja na mitandao ya simu kwa ajili ya kukata tiketi yake kupitia Ncard. Lakini pia mauzo yatafanyika ukiacha kuanzia leo, itakwenda mpaka Jumamosi ambayo ndio siku ya mchezo. Kwa hivyo kwa upande wetu tunawaambia mashabiki wahakikishe wanafika kwa wingi, kwa sababu tukio hili ni charity, na wote tunavyofahamu kama ni charity na mtoto anakwenda kusaidiwa, mtoto ndio hazina ya kesho. Kwa hivyo sina mengi ya kusema, nawaomba mashabiki wote wahakikishe wanafanya kukata tiketi zao mapema ili
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,